Leo na kamega amebebwa.
Tutahomana we.
Sasa
Sukari.
sukari.
Jamani, wahusika Na mka mchangamke mkamu wakanunue na waende waanze na kuandaandaa na vingine nao.
Ngoja tuorozeshe kwanza tuviandike. Vikombe. Gari moja vikombe.
Wanaweza kanunua na vingine kumbe na nyinyi mnapeleka.
Tumeleta.
Umeona? Eh.
Mungu mtakatifu, Baba yetu, katika jina la Yesu tunanyenyekea miguuni pako Mungu, wewe unayetujua na unayetufahamu. Asante kwa kibali cha kuturuhusu sisi wachache miongoni mwa wafanyabiashara katika mji wa Tunduma, Mbeya na hata Vwawa pia, kutupa moyo huu wa kufika katika kituo hiki na kuwasalimia watoto wenzetu ambao wanaishi katika mazingira haya. Tunakushukuru kwa moyo huu ambao umeuweka katikati ya mama hawa na kina baba wanaotunza kituo hiki. Asante kwa ukarimu wao na asante kwa moyo ulioweka katika maisha yao akina mama hawa. Tunafahamu Mungu kwamba kazi ni ngumu ya kutunza watoto hawa, lakini Yesu Kristo umeweka nia thabiti yenye huruma katika mioyo ya mama zetu hawa na baba zetu hawa wanaokitunza kituo hiki. Lakini naliweka kanisa la Moravian mikononi mwako Mungu, ambao ndio chanzo cha kuona nuru hii ya kuona kituo muhimu katika maisha yetu. Tunafahamu Mungu kwamba katika maisha yetu wengi tunaondoka tukiwacha watoto wachanga na wengine hawajiwezi kabisa. Na miongoni mwa familia zetu uwezo wa kutunza watoto wa namna hii tumeshindwa. Ndio maana kukawepo kituo hiki. Ninafahamu kuna wahisani mbalimbali wanashiriki kuleta misaada katika kituo hiki. Naomba Mungu endelea kuwatia nguvu, endelea kuwatia moyo akina mama hawa na akina baba wanaoshiriki katika kulea watoto hawa. Tunajua ipo siku Mungu watapata thawabu kwako mbinguni. Maana tunaamini kama ulivyosema kwenye maandiko matakatifu, katika kazi zote tunazozifanya duniani na katika makanisa yote duniani, wewe umesema kanisa la kutunza wajane na yatima ndilo unalikubali Mungu. Na sisi tunaweka roho hii endelee kudumu katika mioyo ya kina mama hawa. Wanapoendelea kutunza watoto hao wajue kwamba iko siku watalipwa na we Mungu. Lakini asante kwa wote wanaoingia na kutoka katika kituo hiki kwa ajili ya huduma hii. Tumeambiwa mpaka mkuu wetu wa wilaya anakaribia kufika hapa katika kituo hiki. Naomba Mungu muongoza. Kiongozi wetu wa eneo hili katibu tarafa, kwanza tukupe pole kwa kuugua, lakini tukushukuru kwa kushiriki nasi siku ya leo katika tukio hili kubwa na muhimu ambalo tumeamua kulifanya sisi kama wafanyabiashara wachache miongoni mwa wafanyabiashara wa mji wa Tunduma, kwamba kabla tujampokea Yesu kesho kuzaliwa nasi, mioyo yetu ikaona kama ambavyo miaka mingine tumekuwa tukifanya, tukafikiri kwamba leo tuanze na watoto wenzetu. Na kama nilivyosema mwanzoni, miongoni mwa sisi tulioketi hapa, nirudie tena, wako watoto yatima muda mrefu ambao kwa sasa sio yatima tena, tumezeeka, lakini tulifiwa na wazazi wetu muda mrefu sana, baba na mama hatukuishi nao kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunajisikia raha sana kuja kushiriki pamoja na wenzetu hawa ambao wanatunzwa katika kituo hiki. Lakini kwa kifupi sana niwashukuru sana wahudumu na viongozi wote wa kituo hiki cha Mbozi. Nashukuru sana kanisa, nashukuru kituo cha hospitali yetu, tunaishukuru serikali kwa kupokea kituo hiki na kuendelea kukihudumia. Lakini tuwashukuru watu mbalimbali ambao wanafika katika kituo hiki kwa ajili ya kutoa huduma katika kituo hiki. Kwa katibu tarafa tupelekee shukrani nyingi kwa kutupokea pia na sisi kushiriki siku ya leo kama baadhi ya wafanyabiashara. Tuko wafanyabiashara kama 10, lakini hapa tumekuja 7. Wenzetu wamebakia Tunduma ambao ni Isaac Pila anamiliki Chimbuya. Kuna center moja inaitwa Chimbuya inauza vifaa vya ujenzi. Hapa tuna mkurugenzi wa hoteli Olympia yuko pale Tunduma. Tuna mkurugenzi wa Tunduma hoteli, mtoto wake naye ni yatima pia, baba amefariki juzi juzi, mzee White yuko hapo na yeye amekumbuka wenzake leo. Lakini pia tuna wafanyabiashara wengine, tuna makampuni ya TBL, yuko dada hapa na huyo. Hao wafanyakazi wa TBL nao wamejumuika pamoja na sisi. Kwa pamoja sisi sote tumeona tufike tuweze kuwapa hongera kwanza kina mama kwa kujitoa kazi ngumu, kama ambavyo Biblia inasema kanisa la kweli ni kuwaona yatima na wajane. Na sisi tukaona kweli tuunge mkono Biblia inavyosema na Mungu anavyosema kwamba baada ya kusherehekea kesho tukitoka kanisani tukaona tutakuwa na amani sana kama tutasherehekea Christmas huku tukiwa tumeshashiriki na wenzetu wanaopitia magumu haya. Lakini kifupi niseme tunawashukuru sana kwa kutupokea, lakini poleni kwa kazi ngumu ya kuwatunza watoto wetu. Sisi tunajua iko siku mtalipwa, wahudumu wa kituo hiki. Mungu anawaona moja kwa moja kutoka mbinguni kazi mnayoifanya ngumu. Sio kazi rahisi.
Kazi hii ukiachiwa kule mtaani au akifariki dada, mama, wedha ni mke, sisi wenyewe wanaume tunajua ilivyo kazi ngumu ya kutunza mtoto ukiachwa na mtoto mdogo. Tunaifahamu kazi ilivyo kwa ngumu. Kwanza kukutambua na akubali kwamba wewe ni mzazi ni hatua ngumu mojawapo, lakini pili, wewe mwenyewe moyo ule wa kuwa na moyo wa kutunza mtoto wa mwenzako mpaka afikie kuwa mtu mzima. Na nimeambiwa kuna watoto wengine mmetunza kituo hiki wako chuo kikuu, wengine ni viongozi wa serikali. Na nilikuwa napendekeza kwamba kama ikiwezekana, kama ambavyo sisi tunafanya kila mwaka, basi wale waliopitia kituo hiki, waliosoma wakakua wakawa watu wazima, mtengeneze kama kitu kinaitwa siku ya watoto yatima kama mlivyosema, basi kama iko hiyo, basi kuwaita wote na sisi mayatima wengine wakubwa wakubwa tukishirikishwa siku hiyo. Mmesema ni mwezi wa ngapi? Wa saba. Tunatamani sana tukumbuke na tushiriki siku hiyo, itakuwa siku nzuri sana ya kukumbuka. Ya mwisho wa mwezi itakuwa siku nzuri sana, na sisi tunaipenda hiyo siku itufikie pia. Lakini kwa kweli tunaendelea kuwaombea kwa Mungu sana, na msife moyo. Kazi mnaifanya ni kubwa na mnafanya kazi kwa niaba ya serikali. Mjue mimi ninayezungumza naitwa Herode Langsi Jivava, diwani wa kata Tunduma mjini, lakini mfanyabiashara na wenzangu hawa, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hivyo kwa niaba ya halmashauri pia mji wa Tunduma manake imeshiriki leo kuwatembelea watoto yatima. Sio halmashauri iliyotoa vitu hivi, tumeleta mbuzi moja, tumeleta sabuni mifuko miwili, tumeleta madebe mawili ya mchele, tumeleta vyandarua kwa ajili ya watoto wetu, tumeleta biskuti, tumeleta vikombe vya kutumia, tumeleta mafuta ya kupaka, tumeleta sukari kwa ajili ya kutumia, lakini tumeleta na juisi watoto wetu kesho nao wa enjoy pamoja na wasimamizi wa kituo. Na vingine ambavyo siwezi kuvitaja, lakini mengi zaidi ni ule moyo ambao tunauona kwenu mnaotunza kituo hiki. Hicho ndio tunakiona kitu kikubwa kuliko vitu ambavyo tunavileta. Kwa hivyo kwa kifupi niombe tu hawa niliongozana nao ili muwafahamu vizuri. Kila mtu aje hapa ajitambulishe tu jina kwenye DSS Media. Ajitambulishe tu jina. Huu moyo wa kufanya wako wangapi Tunduma na maduka Mlowo wapi, lakini hawa kila mwaka wanakuja hapa kila siku kuja kufanya hichi kitu, kufanya hili tukio sio kitu kidogo. Ni moyo wa kupenda. Wangeamua tu kushirikiana na watoto wao, lakini wanadhani kushiriki pamoja na ninyi ni kitu chema. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwashukuru kwa kutupokea. Tutaendelea kuwaombea kwa Mungu. Labda kabla sijaruhusu wajitambulishe, nifanye maombi sala fupi, alafu watakuwa wanakuja hapa anajitambulisha jina kila mtu mmoja mmoja na anarudi kwenye sehemu yake.
Naitwa Fly Yohana Mwamahonje, ni mkurugenzi wa hoteli ya niko Tunduma inaitwa Olympia Lodge.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Julius Mwakaje kutoka Tunduma, mfanya biashara.
Jamani, asante. Kwa majina naitwa Joseph Godfrey Kyando, ni mkurugenzi wa Momba Express, mabasi yatokayo Tunduma Mbeya.
Kwa jina naitwa Sebastian Steven, ni mkurugenzi wa Tunduma Investment.
Mama picha. Mukam.
Tanabishana mkama.
Umeisahau kamera. Sahau kamera Mukam.
Ndivyo ndo amekaa vizuri huko, ndio kupiga tutumie.
Hapa na wewe, yaani umeniangalia sana. Umeniangalia sana. Mambo. Mambo. Niko huku. Mambo.
Angalia wakati.
Mambo uko wapi?
Inawezekana.
Mambo sister, mambo.
Kwanza amekuja mwezi, sijui nimpige nani.
Anataka upige mwakaji.
Amekuja ngumi.
Tunakaa wote.
Haya, nitakurushia mimi kuangalia shida.
Walikuwa huko.
Mimi ndio nilijichanganya. Mwambie mimi ndio nilijichanganya kuangalia basi. Niliangalia hesabu ya mwanzo nikaniingia kwenye akili basi.
Mbona kuangalia za
Chukue sijui picha.
Hata akipita huku ndio tunafahamiana.
na tuko wengi, tuko vingi.
Naye ametangulia.
Nataka kurudia tena kurudi.
Mama. Si tu nani?
Ah, tutapanga baadaye.
Tutapanga aje, nilikuwa nataka sema aje na yule sister tusaidie pia. Wanasemaje na yule sister? Taendelea kuonyesha kwa
Nenda nibebeshe hapa, nibebeshe hapa hivi.
Yes, tunamchukua huko.
Leta ingine hiyo.
Hii sio nzito.
Naomba nikupige picha.
Leta ingine.
Hiyo sasa ni mikwala hiyo.
Hiyo ni mikwara.
DSS hamunioni, leta ingine.
Ni sabuni.
Haya, tembea.
Tembea.
Nenda bwana tembea.
Hata
Naweka pia maji.
Nenda wewe. Unauza tayari yako hapa.
Funga tu hapo au?
Funga vile
Baba njoo nipige picha na.
Tunakuwa kama tuna
Nataka kusilisha mgani anzie. Unajua tu gani bwana.
Haya,
hivi hatupige. Njoo
kwenda kuongea.
Seba.